Ya, ni time ya kurarua na kawaida zile shombo za mtani tuzipunguze, maana hii wiki toka imeanza Dina ilikuwa moto.
Ah, moto, watu wametoka mapovu.
Watu wanachamba hatari. Wamedabukwa.
Mm.
Sawa, lakini tupo na mgeni studio sasa, tumwache na yeye adabukwe, aseme ya kwake ya moyoni, ararue, awararue na maisha mengine yaendelee.
Mm.
Bana baba.
Baba Steve au
Naam.
Baba Steve au Baba Maria.
Baba Mariam. Yeah.
Bihindu nilimsikia hapa alimwambia ongeza na wengine wawili mjukuu wangu, wewe wanne.
Kwa sasa sifikiri. Yeah, cash cash nazozipata Mungu ndo anajua.
Haya, turarue.
Ahe, lete uhondo.
Mimi kiukweli vitu ambavyo naweza kuvirarua sivipendi.
Mm.
Sipendi mashoga wanafiki.
Mashoga.
Mashoga wanafiki kwa mwanamke wangu.
Ah, kwa mke
Okay.
Kwa mke wangu au kwa mpenzi wangu.
wako eh.
Mm.
Mashoga zake sasa lila wawe wambea wambea wanafiki wanafiki.
Sipendi. Wale wakati wa mwana hapa.
Mm.
Shoga alikuwa hapa jana.
Wanampelekea habari.
Siwapendi. Kwa sababu mimi bahati mbaya bahati nzuri mara nyingi girlfriend zangu wote ambao nimekutana nao wana roho ndogo.
Mm. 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 Wana wivu sana.
Mm.
Afu na mimi picture ambayo naitengenezaga kwenye mahusiano yangu mara nyingi inakuwaga iko too lovely, yani hauwezi expect na vitu vingine hata mtu akikwambia you're about number.
Mhm.
Sometimes nobody's perfect, tunajikwaa, lakini kuna namna kubeba jambo kulipeleka. Afu kiukweli it's not reality. Ukiona rafiki anakuletea jambo la mpenzi wako, maana yake faida yake nini?
Mhm.
Faida yake anagombanisha.
Hata kukugombanisha.
Kwa hiyo obvious halipwi, hafanyi chochote, kwa sipendi kiukweli.
Mm.
Mhm.
Lakini cha pili mimi pia sipendi rafiki kitu, mtu kitu. Yule ambaye yuko akiona una jambo fulani ndo anakuwa yuko direct akiwa na neema.
Ukiwa na neema. Eh, anataka mpate pote.
Kuna mambo yamedamshi damshi basi naye yuko karibu.
Yupo karibu, mnukie wote.
Penye shida anakimbia, bwana nimeenda kwa mjomba, si babu ameniita. Sisi chenga nyingi, lakini akisikia kuna neema,
Ukimtafuta chenga nyingi
Na amejaa.
anarudi.
akupiga kaka hujaamka.
Yeye ndo anakuamsha.
Sipendi. Lakini pia kitu kingine ambacho sikipendi, sipendi mtu awe mbele ya maisha yangu kuliko mimi ambaye niko nyuma ya maisha yangu.
Mhm.
Mm.
Maana yake sipendi mtu anizungumze wala sipendi mtu anitafsiri. Kuna mtu siku hizi kama ukija kwenye digital platform, kuna mtu anayekaa Insta anaweza
Mhm.
Anakujua?
akakuandikia wakala na anakujua mama yako aliyekuzaa kujua.
Sio wakala, waraka.
Waraka, Yaani anakuandikia waraka ukashuka ili kwenda ikatoka hapa.
Eh.
Leo huyu kaka, yani mtu anakuchambua kikweli kweli. Kuna muda sometimes you have to control yourself as an artist.
Mm.
Kama mimi ni mtu ambaye kupuuzia sana vitu vya mtandao.
Mm.
Lakini kikweli kibinadamu labda niwaambie tu waliokaa huko, kuna watu wameweza ku afford kupata 500, 2500 kulipa bando, basi anaitumia vibaya.
Wanaandika waraka sasa.
Wanaandika waraka, unakuta tunasoma lakini sometimes inatuumiza.
Yeah.
Lakini as an artist inabidi uichukue tu na kubaki nayo, kwa sababu unajua jibu la mpumbavu, wanasema mpumbavu ni yule ambaye akitukana mpumbavu afu naye anajibu. Wewe unaijibu ni mpumbavu mara mbili aliyekutukana.
Mhm. Asa.
Kwa hiyo ukinyamaza kimya maana yake yeye ni mpumbavu mara mbili.
Jibu la mjinga hilo.
Jibu la mjinga. Kwa hiyo tunanyamaza, lakini kikweli yanauma sana.
Mm.
Lakini rarua yangu ya mwisho ambayo
Kitu gani ambacho waliwahi kukizungumza na unahisi kabisa walikuonea na ni ndo wao sasa wako mbele ya maisha yako ambao wewe unasema kumbe na hili linanihusu afu taarifa huna.
No, ni vingi kuzungumza, vinazungumzwa vingi.
Mm.
Kwa mfano kama mimi sijaioa.
Mm.
Mhm.
Mm.
Unajua, lakini nishapita kwenye mahusiano sana. Kwa hiyo nikimkuta mtu anaweka mjadala juu ya mahusiano ambayo yako halali kwenye Mungu, namuona na yeye ni kituko.
Okay. Mm.
Maana sijawahi kutangaza.
Kwa sababu sijawahi kutangaza na sijaoa na hujui commitment yangu ya mahusiano ambayo sio kujua kusema.
Sijaoa.
Of course mimi ni mtoto wa kiume na kuwa kwenye mahusiano na huyo mtoto wa kike naye kwa naye huenda naye anahitaji kuwa kwenye mahusiano.
Ndio. Mhm.
Lakini pia ukiacha hivyo ni baba.
Mm.
Lakini sasa sijawahi kukuita kukushirikisha bwana, sikiza leo naoa. Kwamba sasa kesho fulani mke wangu bwana, sasa kesho mtoto bovu una hata nguvu ya kusema unishirikishe, acha nikuchambue.
Fulani mke wangu. Eh. Mm.
Sija kushirikisha ndoa, sija kushirikisha kipindi natongoza, sija kushirikisha
Mm. Mm.
Lakini unakuwa mstari wa mbele.
mstari wa mbele kuja kwa kioni sio kitu kizuri.
Mm. Ndio.
Mhm.
Sipendi, lakini obviously tu sipendi mtu anijudge kwenye vitu ambavyo havijui.
Mm. Mm, kweli.
Yep.
Namna mtu anapenda hilo.
Yes, kwa hiyo nadhani hicho ni kitu ambacho sikipendi tu. Hivyo ni vitu sipendi.
Mm. Kondo unawararua.
Ah, wengi.
Yeah, kwa nadhani ziwafikie.
Taarifa wanazo.
Ah, taarifa wa asubuhi tu na kila kitu ambacho unajua Dina, kama unakumbuka tulizungumza na Muna pia. Inawezekana hawajibu kwa sababu ya kulinda heshima yao.
Muna yupi tena?
Mona Lisa, unakumbuka tulikuzungumza naye alirarua hivi.
Ke, bibi Pumu.
Nilivyokuambia Muna sijui ulienda wapi.
Ghafla Muna hiyo.
Mona Lisa. Lakini akazungumza hicho kitu pia, sijui ulienda wapi.
Niache. Ah, si umesema Muna eti kasemaje?
Hivi niambie ulienda wapi?
Atulia. Barnaba kasemaje?
Yeye kasema Muna.
Niambie.
Yule ni Mona, yule ni Mona Lisa.
Ndio nataka kushangaa wewe na Muna mmeongea saa ngapi?
Sawa, Mona Lisa. Pumu hiyo vipi? Ona pumu hiyo vipi kwanza
Kale, umesema Muna.
Tukashtuka.
Huyu mtu tumeongea naye saa ngapi?
Haya, Mona Lisa, kwa hiyo kitu ambacho nimejifunza, inawezekana watu hawajibu kwa sababu ya kulinda heshima zao, lakini kama binadamu vinawauma.
Ndio.
Sana sana. Afu
Kuna mwingine anamtukana mtu, anamtukana kweli kweli, mpaka anamtukana na wazee wake juu.
sana.
Sasa mtu anapita pale na anashangaa alivyochambuliwa hadi na mama yake na baba yake,
Wazazi.
Yaani mimi nikikupa mfano, baba yangu mzazi ana miaka kama 50 sasa inaenda.
jibu hajui.
Baba yangu mzazi ni mtu ambaye hajawahi kutumia digital, hizi simu za digital.
Hajui chochote, WhatsApp, Insta hamna.
Hakuwahi. Kwa hiyo kilikuja kutokea sasa hivi ana kama miezi 6 babangu anatumia Android. Na alinipigia siku ya kwanza anatumia tu. Kwanza babangu alinitext message WhatsApp siku moja. Juzi juzi tu hapo. Akanitext, "Wewe Eli." Sijajibu. Maana mimi jina langu Elias naitwa Elias. Elias Barnabas. Akanitumia message vile, "Wewe Eli." Nikamwandikia, "Yes, nani mwenzangu?" Sikiza mfano.
Ukajua shabiki huyo.
Aya shabiki. Ase, akaniambia na mimi niko huku. Sasa nikasema nani? Baadaye nikaona DP ina picha yangu na yeye utotoni. Ikabidi niingie ni click ile DP kufungua nikajita, huyu ameweka picha yangu mimi namshua. Ikabidi nimpigie baba. Ah, baba, wewe ndio uko WhatsApp? Akaniambia, "Eh bwana, na mimi niko kwenye mitandao siku hizi." Sasa baadaye babangu akaja akaniambia, "Jujua, sasa hebu nitumie zile video zako na mimi ndio naonaona."
Mzee ana mambo huyu.
Jibu likanijia kwa vitu kama vile expectation ikanijia kwamba okay, babangu kama kashaingia WhatsApp na anaanza kuona vitu kwenye mambo ya linki.
Maha.
Sasa siku na nyinyi mnaandika andika makorokocho ya ki akaona kwa nikaiwaza kwa mtu kama wazazi wetu wote siku hizi kusema za ukweli ambao tunakaa mjini wanatumia Android, wako
Mnaanza kunichamba.
Ni kweli.
kwenye digital platform.
Mi babangu yuko Insta, yuko Facebook.
Sasa imagine
Tena ananikomentiaga namuona.
nakuja huko kwa maana kama unaona ulimwengu wa digital platform unakimbia. Kwa wanaotudhalilisha sometimes kwenye mitandao ya kijamii wasifikiri kwamba tuko kwenye in general kwenye umri wetu tu.
Mhm.
No, hata wazazi wetu siku hizi wako huko.
Mhm.
So sometimes we try to protect your non-ability wasiweze kuona mambo mengine mabaya zaidi.
Mhm.
Yakawaumiza.
Wao wanachukua wanapeleka nje, tena siku hizi watu hawajatosheka, hawakuposti tu Insta, wanakubroadcast na kwenye magroup ya WhatsApp. Yeah, siku hizi news.
Mhm.
Maana kuna watu unajua siku hizi kuna maadmini ni master, kuna watu maadmini nao ni maarufu, kuna mtu ana followers wawili watatu naye ni maarufu, kuna mtu yuko Twitter ni maarufu wa kuandika, mwingine ni maarufu wa kuchamba tu, na wenyewe they are so happy because wana fulani anachamba.
Mhm. Mhm.
Lakini kiukweli non addiction ukija kwenye upande wa pili, mtu kama mimi nimelelewa kwenye mazingira ya dini, nina shangazi zangu, nina mama zangu. Na wasawa kuna wengine tumelelewa tumelelewa kimaadili.
Mhm.
Unajua watu wanafikiri tumetoka tu kwenye muziki no, kuna wengine tumelelewa kimaadili.
Pili umetoka mashenzini.
No, tutoka hicho tonga no, yule anakaa kwenye mic anaongea ongea yule basi no, tunafanya music, it's not a part ya biashara, kwenye sanaa na ulimwengu kipaji, na ndio tunapopata risk na wazee wetu wanafurahia hiyo talanta, lakini kigeuka ikiwa fimbo ya kuchapa familia wakaanza kujihisi nao wako safe.
Na ni kipaji.
Maana unajua kunivua nguo mimi, umevua nguo familia, na familia kule mtaani inachekwa, no, mtoto wako ndo amefanya jambo lile.
Yes.
Tumemuona.
Eneo loko yani kikweli inatu nani vibaya. Kwa ningewashauri wale wenye hizo bando za 200 200 kama hawana uwezo kuzitumia, wapeleke kwenye misaada, wa save kwenye vibubu pia zitawasaidia kwenye kodi.
Mbona bado la 200?
Maana kuna mtu anachamba lakini hata kodi hana, nguo ya kuvaa hana, jistiri.
Maisha magumu.
Kwa nadhani sasa stress zako nadhani nenda kanisani kaokoke, kama wengine wanaokoka tunaona huko wanalopoka lopoka, itakusaidia.
Mwingine anachamba na stress bwana. Wametufanya mpaka tuchapie. Haya sasa Dina.
Barnaba.